Kwingineko, tarehe 21 Septemba mwaka jana, idara za usalama zilijipata matatani haswa kufuatia shambulizi la Westgate lililosababisha vifo vya watu 71. Kukosa tahadhari na kujitayarisha ndio taswira iliyokuwa hapo awali, huku Wakenya wakiachwa na mshtuko, hasira na kukosa imani na idara husika. Lakini kama anavyoarifu mwanahabari Mohamed Mahmoud, hali hiyo kamwe haijabadilika sana, huku wachanganuzi wa masuala ya usalama wakidadisi kuwa ingawa tulijifunza kutokana na shambulizi hilo la kigaidi, bado hatujajifunza njia za kukabiliana na mashambulizi ya kigaidi ambayo huzidi kutumia teknolojia mpya.
Mchana wa Jumamosi ya Septemba 23 mwaka jana, Wakenya walioendelea na shughuli zao katika jumba la Westgate walitekwa na shambulizi ambalo hawakutarajia kamwe. Shambulizi lililoacha magaidi waliojihami kwa silaha kusalia wakiwamiminia risasi walioonana nao ana kwa ana. Wanunuzi na waliofika kujibarizi katika jumba la Westgate wakachanganyikiwa na kuanza kutoroka.
Baada ya Westgate walijipata kwamba wao ni uchi. Wajua watembea bwana, uji kule nyuma kunaonekana. Sasa Westgate ilikuja siku 4 kabisa, 4 full days, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. Ikatoa uchi wao nje. Kajipata bwana, tukujipanga.
Unaposhikwa shikamana. Vikosi vya usalama vilidhihirisha ukakamavu wao kwa kufika katika eneo hilo la mkasa mara moja. Lakini ilipodhihirika ni vita vilivyo na mashiko na makundi ya magaidi ulimwenguni, wanajeshi wakachukua usukani kutoka kwa maafisa wa polisi kwa nguvu. Lakini bado serikali inasema kuwa kuna mengi ya kushughulikiwa.
Tulikuwa na muda ambapo wiki isingepita bila kusikia shambulizi hapa ama shambulizi pale. Tulijifunga kibwebwe tukasema tutahakikisha kwamba mashambulizi yataisha, na sasa yameisha, hatujasikia mashambulizi. Hiyo ni kuonyesha uimara ama uthabiti wa huduma zetu za polisi.
Wakenya wengi walitaraji baada ya hiyo rais atafanya mabadiliko makubwa ya uongozi wa usalama na hata ile tume, ile commission of inquiry ifanyike, lakini haikufanyika na hayo yote hayakufanyika. Ni juzi tu ambapo tumeona Gichangi amestaafu mwenyewe.
Vita vya kufa na kupona kati ya vikosi vya usalama tangu wakati huo vikazaliwa. Vita vilivyoweka vikosi katika hali ya mapambano na wanamgambo wa Al-Shabaab. Mchanganuzi wa usalama aliyejifunza taaluma ya ujasusi katika taifa la Israel, Tuta Richard, hata hivyo naamini kuwa idara ya usalama haijafanya ya kutosha.
Natumaini kwa hivi sasa unaona tu hivi karibuni kwamba rais alifanya mabadiliko katika idara yetu ya ujasusi, na nafikiria kwamba mabadiliko hayo yanalenga mabadiliko makubwa katika hilo shirika letu la kijasusi.
Ingawa rais aliahidi kuanzisha jopo la kuchunguza shambulizi hilo, hakuna habari yoyote iliyopatikana kuhusu waliohusika, jinsi walivyopanga mashambulizi hayo na kudhihirisha kufeli kwa idara za usalama.
Tumekuwa tukipambana na ugaidi bila sheria, kwamba hata washukiwa wa kigaidi utaona kwamba katika hii nchi washukiwa wa kigaidi wakati mwingi wanashtakiwa kama mshukiwa wa wizi wa kuku. Sasa utaona kwamba katika hiyo hali ndio unaona kwamba kuna tatizo.
Hadi kufikia sasa, Wakenya wanajiuliza ni vipi wanamgambo hao wa Al-Shabaab waliuawa bila miili yao kupatikana, na ni kwa njia gani walipata fursa ya kupenyeza silaha hatari walizotumia hadi katika jengo hilo lililochungwa masaa 24.
Sisi kama huduma ya polisi ya taifa tumetathmini swala hilo, tuliliangalia kwa kina na tukaangalia kawaida, hakuna taasisi tena ambayo inakosa unyonge ama udhaifu wake, lakini kwa kiwango kikubwa tunaona kwamba tulifaulu.
Unapoumwa na nyoka, ukiona jani hushtuka. Wakenya katika maeneo mbalimbali nchini wamebadili mienendo yao, hasa katika maeneo ya umma na maduka ya jumla.
Mimi nimetembea mashinani kule, nimezaliwa village ndani kabisa kule, unakuta watu wana mpaka kuna kikosi, I mean, kuna kikundi cha vijana kule mashinani waliniuliza, je, unaweza ukatafuta muda ukaja ukatuongelesha mambo ya usalama?
Mambo haya tunaona ni mambo yako kila pahali, na huko ni kijijini bwana. Kwetu terrorist hawezi fika kwetu, atachoka njiani arudie kabla hajafika.
Licha ya mashambulizi kadhaa kutokea baadaye, wanamgambo wa Al-Shabaab wameapa kuendelea kutekeleza mashambulizi zaidi. Lakini washauri wa usalama wanahisi iwapo Kenya itajitoa nchini Somalia, vikundi vya magaidi vitazidi kumea pembe na kuwa na mashiko maeneo mbalimbali ulimwenguni. Mohamed Mahmoud, KTN Leo.